Call me Child of God, Newvision05. Muda huongea, lakini matokeo hupiga kelele. Hivi ndivyo mwisho wa wadada wanaopenda hela za wanaume kwa tamaa, bila kujali upendo wa kweli au malengo ya pamoja unavyoandikwa kwa uchungu. Mwisho wa wadada wenye tamaa ya hela za wanaume. Kwa muda wanaweza kufurahia maisha ya kifahari, viatu vya gharama, makeup za bei mbaya na safari za weekend. Wanaume wanabadilika kama nguo, bora kuna hela, lakini hujui mwisho wake. Kuku wa maskani hachelewi kunyeshewa, mwisho wake huja polepole, lakini kwa maumivu makali. Na haya ndiyo maumivu yenyewe. Hubaki na jina baya mtaani, hukosa mwanaume wa kweli wa maisha, hubadilika kutoka kutumiwa kwa hela hadi kutumika kimwili. Wanapovuja uzuri wa uso na umbo hufutika kama wino wa penseli. Na hii ndio sababu ya kwa nini hali hiyo hutokea. Tamaa hushinda akili. Hawachukui muda kuelewa mwanaume ni nani, mradi ana hela. Upendo wa kweli huonekana kama ujinga. Wanaume wa malengo huachwa kwa kutowapa mipasho. Wanaume wa hela nao hubadilika. Wengi si wa kuoa, bali kupita nao tu. Utamu wa hela si wa milele, lakini uchungu wa kukosa upendo wa kweli huishi ndani ya moyo. Aliyekupenda ukiwa huna ndiye anayestahili kusherehekea nawe ukiwa nao. Wanaume wa hela huwafanya wakupende, lakini wanaume wa malengo huwafanya wastahili kupendwa. Tamaa ni kiatu cha kifahari, lakini huacha alama ya maumivu baada ya kutembea nayo kwa muda mrefu. Mwanaume wa malengo si wa kupuuzwa, ni mbegu ya maisha ya baadaye. Nakwambiaje, usichezee sadaka ukisubiri dharura. Mimi ni Talent Supporter.